Mtazamaji wa Kusaga TV, mimi naitwa France Sengelela Tesha na hapa tupo katika kitongoji cha Tarakwa, kata ya Tarakwa, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, ambapo mkononi mwangu nimeshikilia picha ya binti anaitwa Neema Daniel. Anakadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 30 plus. Amekutwa mwili wake ukiwa sebuleni kwake ambako analala peke yake katika nyumba ambako mume wake hayupo, yuko nchini Kenya, Nairobi. Lakini hali ya taharuki ilitanda mara baada ya shemegi yake, yani mke mwenza, kuamka asubuhi pasipo kumuona, na sio kaida yake kuchelewa kuamka. Lakini alipokwenda karibu na nyumba yake akagonga, na alipopiga simu iliita simu yake ikiwa ndani pasipo kupokelewa. Hali hii ilimfanya kuwa na shaka na akaamua kupiga yowe. Majirani wakafika, wakavunja mlango, wakakuta mwili wake umejilaza karibu na kochi, lakini shingo yake imelegea. Lakini cha kushangaza zaidi, walikuta chupa ya kinywaji, yani bia, ikiwa imepasuka pembeni, lakini ipo nyingine. Lakini pia walikuta karatasi la sumu ya panya. Baada ya hapo walipigiwa simu polisi na viongozi wengine wa eneo hili. Walipofika wakachukua mwili, wakachukua vielelezo na baadaye wakapeleka katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Tumefika hapa Kusaga TV kuzungumza na mashuhuda, majirani, mke mwenza, balozi na hata viongozi wengine kusimulia hili tukio. Lakini kinachoumiza zaidi ni kwamba mama huyu ana uongozi katika kanisa, lakini pia ni mwenyekiti wa wanawake katika boma hili na amekuwa mcheshi, mshauri mzuri. Kinachowashangaza wengi ni kwa nini yeye kachukua maamuzi haya na hakuwahi kuonyesha dalili yote kwamba ana shida au ana ugomvi wowote na ndugu, mume wake au watu wengine. Mubashara kabisa kutoka Halmashauri ya Arusha DC, hii ni Kusaga TV, naitwa Tesha.
Ho, ho, hey, Mama Flora jamani, Mama Flora jamani. Ho, baba si ungekumbuka hata fadhila Mama Flora Mungu wangu we. Kitengo ya kanisani Mungu, kitengo kwenye jumuiya baba. Oh, Mungu wangu we. Mama Flora, umeacha watoto wako Mungu wangu we. Na yele nalotwaja ki Mama Flora ngera. Ui, Flora, kake lotwaja. Netwa moi ngotonye. Nitwa na sibitali beji kumelukunya Yesu Kristo baba. Oh.
Mama, pole sana.
Asante.
Mama Flora ni nani kwako?
Ni wifi yangu.
Wewe ndio unaishi naye hapa eh?
Hapana. Ni wifi yangu tu jirani. Kwa hiyo tumeshtuka tulivyosikia amekufa.
Taarifa ulipewa na nani?
Ni kilio tu ndio tumekisikia. He babangu.
Mama Flora alikuwa ni mtu namna gani wakati wa uhai wake?
Ni mwenyekiti wa jumuiya yetu. Ndio. Na ni mwenyekiti wa boma kwa upande wa mama. Ndio baba, kuna mtu mkarimu katika jirani.
Labda mwili wake mlikuta wapi?
Hatujui maana hajaumwa babangu, tungejua tu tukiwa kama jirani. Ndio.
Hajawahi kuambia kama anaumwa?
Hapana.
Hajawahi kuonyesha dalili yote labda ana ugomvi na mtu?
Hapana babangu. Ndio tunasikitika ameliwa na nini hiyo siku.
Wewe unatajwa ndio ulienda kuangalia ule mwili lakini baadaye ukashindwa. Ulivyoenda ulikuta mwili ukoje?
Nilimkuta kama amelala tu hivi, lakini hajajisumbua. Ndio nikashindwa kumkagua. Nikawa nimepata uchungu fulani, maana kwanza ana nafasi nyingi huyu mama. Ni katibu katika jumuiya kanisani, na Januari tulimteua akawa mwenyekiti wa boma. Kwao nilishindwa kumvumilia au kumkagua kutokana na kazi ambayo amefanya kwa muda mfupi ambao tulimweka, maana mimi ndio nilikuwa mwenyekiti, lakini nikaona tumweke mtu mwingine ili aendelee kidogo. Kwa hiyo nilishindwa kumkagua. Ndio.
Lakini mdomoni ukuona labda dalili yote ya kunywa sumu?
Sijaona dalili yoyote, maana sasa hakutapika wala hakujihangaisha, ni kama mtu amejipumzisha tu hivi.
Wewe umemzidi labda katika umri, umemzidi labda katika nafasi, wewe ndio ulimwachia mwenyekiti. Unafikiri alishawahi kuambia shida yote alionayo?
Hapana kabisa. Hata jana jioni saa 12 alipita pale kwangu, akanisalimia, akaondoka.
Hakuwa na shida yoyote, akaniambia anaumwa na goti. Na mimi nikamwambia inawezekana ni gauti na kunyemelea. Akaniambia lakini sasa ni mguu mmoja. Nikamwambia hata kidole kimoja gauti inaweza ikakukamata. Basi tukaachana hivyo. Hakusema kabisa ana shida wala ugomvi. Hapana.
Na hajawahi kukuambia ugomvi wote kati ya familia yake labda?
Hapana, kwa kweli tuko tunaendelea vizuri katika kazi ya maendeleo ya boma. Hakuwahi kuniambia kwamba ana shida na mtu yoyote. Ni mtu mchangamfu katika shughuli, yani hawezi akawa nyuma. Alikuwa ni mtu wa pekee tangu Januari tulimuona ni mtu wa tofauti kabisa anavyotusaidia. Ndio.
Kwa hiyo binafsi nakushangaza imekuwaje amechukua maamuzi haya?
Sijajua kwa kweli, bado namwachia Mungu, yeye Mungu mwenyewe ndiye anajua. Maana hata mimi nasema kwa nini hata hajanidokeza ana shida fulani? Maana unaweza kumwambia mtu una shida fulani, alafu naye akakupa neno moja litakalo kuvusha.
Kwa hiyo kwa ujumla ukiwa kama mama mkubwa mkongwe, mtu akiwa na tatizo unamshaurije?
Namshauri kwamba akiwa na mzigo wote uliomlemea katika moyo, anaweza akamwambia mtu mwingine, maana ukimwambia atakupa neno la kukuondoa kwenye sehemu ambayo labda ulitazamia kuchukua maamuzi fulani, au hata kama ni mume amekupiga, unaweza ukaenda kwa mama mkubwa ukamwambia nataka niende kwenu, yule mama anakurejesha, anakuambia mwanangu, we fanya hivi, omba msamaha, au tatizo hili nenda kwa njia hii, maana litakusaidia. Ndio
Ndio imeshatokea hivyo sasa mnafanyaje kama boma?
tunasema tu Mungu mwenyewe ajue kwamba kama ni mapenzi ya Mungu tunamwachia Mungu, lakini kama kuna labda ujanja wowote uliomuingilia, ni Mungu pia atatoa maamuzi, maana sisi hatuna hukumu ya kuweza kutoa. Ndio.
Labda kunatilia shaka mazingira uliyokuta, labda inawezekana labda kauawa akafanywa hivyo makusudi au
Kwa kweli siwezi kujua hilo tatizo au hayo mawazo ni ya Mungu peke yake, maana mimi ni binadamu, siwezi kujua lolote. Naitwa jina lake kabisa Neema Daniel. Ndio. Ni mdogo kabisa, ni mdogo kabisa.
Mimi nilivyoamka ni mtoto wake ndiye ameniambia mpigie mamangu simu, maana mbona hajaamka. Ndio sasa nikaja nikuangalia mlango hivi umefungwa kwa ndani, nikamuomba jirani mke mwenzangu mwingine simu, nikampigia, kupiga simu inaita kwa ndani. Ndio sasa ni mimi nikaanza kupiga ukunga, maana nimehisi tu kama yuko huku ndani, maana simu inavyoita na achagi simu yake.
ulipiga konga? Ulipopiga konga ikatokea nini?
Nilivyopiga ukunga watu wakaja wakavunja mlango, ndio akakutwa ameshakufa huko ndani, lakini kulikuwa na chupa na sumu ya panya.
Sumu ya kwenye imefunguliwa.
Na imepelekwa ikaenda kudumbukizwa chooni baada ya maskari kufika.
Yaani sumu yenyewe anaitumbukiza chooni
Baada ya maskari kufika ikachukuliwa sasa hapo ndani ikapelekwa chooni na ile chupa ya bia.
na ile bia. Jana mara mwisho mliongea nini?
Mara mwisho mimi na yeye tulikuwa tu, ameniambia kwa sasa hivi sijisikii vizuri, kichwa inaniuma. Alafu leo nimeanguka mara mbili, sijui kwa nini. Jana jioni akaniambia nimeshindwa kupika mboga hii hapa, nimekatakata. Mimi nikaenda nikapika chakula, mtoto wangu akamletea, nikampa na bibi. Akawa sasa anamuita mtoto wangu mdogo ili aje alale naye, maana watoto wake wameenda shule. Huyu mtoto wangu ni mdogo, akasema mimi siendi leo kwa Maflora, maana kuna kipindi niliona nyoka kitandani. Ndio sasa akasema kama aji mimi naenda kulala. Ndio sasa akaja akaenda kulala.
Kwa jana ndo mara mwisho kuongea hivyo usiku. Na aliingia ndani saa ngapi?
Aliingia ndani saa 3.
Na alikuwa na hiyo bia uliona au aliingiza kisiri?
Sijaiona, ndio nimeiona leo asubuhi tulivyovunja mlango.
Na huwa ni mlevi?
Hapana, anywagi pombe kabisa.
Kwa binafsi nakushangaza kwa nini amekunywa bia.
Sijajua sasa hiyo chupa amekorogea sumu, maana tumeikuta tu chupa asubuhi hapo juu ya meza na hiyo dawa panya, mfuko wa dawa panya.
Kuna kipindi labda mshe kugombana aidha nyie au na bibi na nani?
Anaga ugomvi kabisa, ni mtu mstaarabu na anapenda kuongea na watu vizuri, anaga shida.
Walishagomba labda na mume wake kwa njia ya simu?
Mimi sasa sijui. Hapana.
Inakuwa na dalili hiyo kabisa.
Hana kabisa.
Kwa hiyo kwa ujumla mkiwa kama mke mwenzake, neno lako ni lipi sasa?
Nasema tu Mungu amlaze mahali pema peponi, maana Hatujui ni shetani gani amemuingilia akachukua maamuzi gani, maana ni mtu mshauri, ukiwa na shida anakusaidia, na akijua una ugomvi na mtu anakwambia ah, huyu mwachane naye, potezea. Kwa hiyo tujajua ni kilichomuingilia akachukua maamuzi kama hayo.
Kwa wakati mnaishi naye alikuwa ni mtu mstaarabu sana.
Mstaarabu sana. Anajulikana kabisa boma, anajulikana kote Swandeti, ni mtu mstaarabu sana.
Anaitwa mama nani na jina lake?
Anaitwa Mama Flora na jina lake Neema Daniel.
Neema Daniel.
Ana watoto watatu.
Miaka yake ni ngapi?
Ana kama ni 87.
Ni jirani yetu.
Hebu tuambie ilikuwaje, taarifa ulipata akiwa wapi?
Kikweli sisi hatuwezi kujua shida ni nini, ni kwamba tulisikia tu kilio tukakimbia, tukamkuta amejifungia ndani ya nyumba. Tukaulizia shida ni nini, tukaambiwa amekunywa sumu. Amechukua bia akakoroga sumu ya panya akaingiza ndani ya kanywa. Ndio hiyo wakaitwa serikali wakaja, maana nyumba ilivunjwa, kuna mtu alipitia hapa juu juu akakutwa amekunywa, alafu akakaa kwenye kiti akafanya hivi. Ndivyo sasa ikachukuliwa hatua, ikachukuliwa nyundo, ikavunjwa nyumba. Akakutwa amekaa kwenye kiti. Serikali wakaja wakaikuta kweli ile bia iko chini, ikachukuliwa ikatolewa nje ikaenda kutupwa. Lakini amechukua sheria mbaya sana, angetafuta hata ushauri kwa watu wengine.
Labda alikuwa na shida yoyote ninyi kama jirani?
Shida yoyote ni kiongozi kwenye jumuiya yetu. Akikukuta eti umehuzunika na kuuliza una shida gani, unamueleza na kuambia jipe moyo, Mungu yupo, usikate tamaa, maana Mungu yupo. Ukikaa siku mbili tatu hujaenda jumuiya, kama Jumamosi tatu imekupita, anakutembelea, anakuambia jamani, mbona hujaja kwenye jumuiya? Njoo kwenye jumuiya kama una shida tuambie sisi kama viongozi. Unamueleza, anakufariji. Yaani kweli huyu dada ametuumiza moyo. Ameacha watoto watatu.
Labda analalaga peke yake kwenye nyumba?
Maana watoto wake wako bodi, watoto wake wawili wako bodi na mtoto mmoja analala na bibi yake. Na huyo mtoto nilimfuata nikamwambia mamako ana shida gani? Kwa nini mamako amechukua hatua hii? Akasema sijui. Wewe ulilala wapi? Akasema nimelala kwa bibi yangu. Hajagombana na mtu yeyote. Akasema hajagombana na mtu yeyote maana babangu hayuko, yuko Nairobi. Hajaacha ujumbe yoyote. Kwa sababu unajua mtu anayelala ndani ya nyumba mwenyewe, ataongea na nani sasa?
Na amekuwa akilewa hivyo mfululizo, ni anakujaga mara moja moja.
Si mlevi. Kiukweli sio mlevi.
Lakini kwenye mwili mkuta bia.
Alikutwa bia ndani, ameweka sumu akanywa.
Mwili ulikuwa labda na mapovu.
Haina hata kitu chochote. Alikunywa tu ikatulia. Na mama mmoja aliitwa akaja kuangalia, akaambiwa mtolee nguo. Yule mama alishindwa, amemkuta kamekaa hivi. Yule mama sasa ndiye ataweza kujua kama ana pofu au ana.
Anza kwa majina mzee wangu, unaitwa nani?
Kuna msiba imetoka hapa kwa jirani. Tukasikia kilio saa moja moja kasoro. Tukaja tukakuta mama amefariki, kavunjwa nyumba. Sasa hivi amepelekwa kituoni nani mochwari huko.
Mliambiwa nini kimemkuta mpaka kafa?
Bado sijasogea karibu na nani sehemu ambayo ametolewa maiti, maana polisi wameenda wamecheki, bado sijapata kwamba amekufa kwa ajili gani.
Lakini inaonekana amejiua.
Kabisa kabisa, hiyo hamna mtu ambaye alimuua, haionekani kwamba ameuawa.
Huyo mama unamfahamuje?
Ni jirani. Ni jirani yangu.
Alikuwa ni mtu namna gani, mama namna gani wakati akiwa hai?
Ni mama mzuri tu. Ni mama mzuri tu, hana shida na mtu.
Unafikiri nini kimepelekea mpaka yeye kujiondoa?
Bado mimi sijapata kabisa kwa sababu sijamhoji hata saa moja.
Kwa umri wako mzee wangu, unafikiri mpaka mtu anywe sumu au ajiondoe, unafikiri nini kinamkuta labda?
Labda mambo mingi ya dunia tu, kwa sababu mtu anaweza akakutwa na mambo ya dunia akajinyonga kwa hasira. Lakini kwangu mimi sitaki niwe nimejinyonga kwa ajili ya vitu kama hizo.
Utajinyonga kwa sababu ya nini?
Swala haina sababu ya mwanadamu kujinyonga mwenyewe. Kwa nini ujinyonge wakati Mungu amekuweka duniani? Si unanyamaza mpaka Mungu wako akuite?
Huyo mama alikuwa anaishi na nani?
Ndani hamna mtu ndani kabisa, ni yeye mwenyewe tu anaishi ndani. Tulipokuta amekaa tu yeye mwenyewe ndani hapo.
Kama mwili ulikuwa unaashiria chochote, labda ana majeraha au anatoa mapovu?
Polisi wamekagua, ndio bado sijasogea karibu na polisi, lakini inaonekana kwamba hana jeraha, hana mapovu.
Masimehori Taragwa. Mimi ni kiongozi, mimi ni kiongozi wa ukoo. Na hili tukio limetokea, nami nikapigiwa simu kwamba kuna tukio ambalo limetokea kwenye hili boma. Kitu cha kwanza tukaripoti kwanza kata kama serikali, tukaripoti kwa mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji, na ndio na amekuja. Serikali imekuja, polisi wamekuja, tumempeleka mwili wa marehemu kule kule Mount Meru mochwari kuhifadhi mwili, alafu taratibu zingine zitafuata.
Aliyekupigia simu alikupa taarifa ipi na ulipofika uliona nini?
Aliyenipigia simu ni balozi mstaafu, na yeye aliponipigia simu akaniambia kuna tukio limetokea hapa, wewe hujasikia? Maana tuko hapa jirani. Nikamwambia jamani, mimi sijasikia. Sasa aliponipigia simu na mimi ndio nikaja kwanza kutafuta mwenye boma, ndio tukaongea naye, ndio naye akanithibitishia kwamba kweli huyo mtu hatujui kama amekunywa sumu au vipi, maana hatujampima. Ndio
Lakini watu wanasemaje, watu wa karibu?
walikuwa wanasema kwamba amekunywa sumu, amekunywa sumu, lakini udhibitisho utapata kwa mtu kufikishwa hospitalini, anawaingiza kwenye postmortem, alafu ndio utapata kwamba ni sumu kweli amekunywa au vipi. Ndio
Mama alikuwa anaishi na nani?
mume wake yuko Nairobi na kikazi, kwa hiyo hayuko hapa nyumbani, anaishi na watoto na wakwe zake na mashemeji, ambaye shemeji yake yuko pale.
Wanakuambia ulikuwa na shida yoyote labda mpaka anatokea tukio hili?
Kwa kweli hata jana nilimuona hakuwa na shida yoyote.
Mama anakadiriwa na umri gani?
Kwenye miaka 30 na labda 36 au 34, kitu kama hicho.
Mwili uliofanikiwa kuona labda ulikuwa na jeraha sehemu yoyote au na dalili yoyote?
Jeraha la aina yoyote, hakuna jeraha kabisa, wala kama ni sumu mtu amekunywa hajatoa mapofu wala nini, mtu amelala tu.
Na majirani wanasema hakusikia hata kelele usiku.
Majirani amesema kama shemeji yake yule pale hakuna kelele yoyote iliyosikika.
Mwili ulikutwa kitandani.
Hapana, ilikuwa amekaa kwenye makochi.
Na mmekuta vidonge ama nini? Kitu ambacho
Tumekuta dawa ya panya, tumekuta paketi moja iliyofunguliwa, iliyochanwa kidogo, sio imetolewa kidonge kimoja au nini, lakini kingine na bia pia tumekuta, na akapasua chupa moja, ikabaki sasa hakuna kitu.
kwa hiyo ile sumu amechanganya na bia.
Bila shaka kama ni sumu, maana siwezi kudhibitisha kama ni sumu. Anaweza kudhibitisha kama ni sumu au sio sumu ni daktari.
Lakini sumu ya panya si unajua ni sumu.
Ni sumu.
Okay. Kwa kiufupi ni sumu.
Tumekuta hizi paketi moja, tumekuta bia moja imenyweka ikapasuliwa na nyingine tupu ilikuwa pale mezani.
Kwa hiyo huenda alichanganya.
Bila shaka.
Mimi naitwa Joel Lomayani Molel, ni balozi shina namba 4. Nilipata taarifa kuhusiana na msiba huu kwa kilio. Watu walivyolia ndipo tukajitokeza. Baada ya kujitokeza tukakuta kwamba kuna msiba umetokea hapa, au mama amefariki. Hatua tuliyochukua sana sana baada ya kwamba mtu amefariki amefia ndani, na nilipofika hapa nilikuta mlango umeshavunjwa, watu wameshafanya msaada kuingia ndani, wakakuta mtu ameshafariki. Baada ya kuwa mtu ameshafariki, nikamwambia kwamba tupige simu polisi kwa ajili ya waje husike na msiba huu, maana swala la kifo yenye utata utata ni vigumu sana mtu kumchukua mtu alafu bila taarifa ya serikali. Ndivyo baada ya maaskari kufika, walichukua maelezo kwa wahusika. Baada ya kuchukua maelezo kwa wahusika, Wakaondoka na mwili na vitu vingine mfano kama simu kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi zaidi. Maana ilisadikika kwamba ni sumu baada ya kukutwa paketi ya dawa ya panya huko ndani. Ndio.
Wewe ni balozi, inawezekana matatizo mbalimbali unaweza ukawa unaambiwa ukutatua. Mama huyu alishakuletea shida yote ya kwake?
Hapana, hapana pia, maana mume wake hayupo nyumbani. Ni mtu wa kusafiri safiri mara kwa mara, amekaa muda mrefu sana Nairobi, nadhani akienda akikaa miezi miwili mitatu anakuta amefika. Kwa hiyo ni kwamba migogoro pia ndani ni vigumu kuyapata wakati watu wanagombana gombana, maana hususan ndani ya ndoa wenye kusababisha matatizo ni mke na mume.
Taharuki ilikuwaje hapa wakati huo?
Asubuhi watu walikuwa wengi, maana msiba, watu baada ya kupata taarifa watu wengi walikuja, watu wengi iliwashtua watu wengi sana. Maana ni kwamba ni msiba wa ghafla pia. Ni taarifa kwa mtu aliyekuwa anamfahamu mama, jana alionekana katika mazingira hii, ni mtu pia mchapa kazi. Kwa hiyo ni kwamba na pia ni kiongozi katika kanisa. Kwa hiyo ni kwamba ni mtu mwenye watu wengi zaidi.
Kwa hiyo watu wenyewe hawaamini kwamba kwa nini mtu mwenye sifa hizi na alikuwa mcheshi afu ajiue.
Imeleta taharuki kubwa sana.
Wewe binafsi ulimfahamuje mama?
Mimi namfahamu ni shemeji yangu. Ni mtu ni mchapakazi na ni mtu pia mwadilifu, maana unavyomkuta mtu anaingia kwenye taasisi kubwa kama kanisa, pia ni mtu anaonekana na sifa za kukidhi vigezo vya kuendelea kuwa na utu, ukarimu huko katika mtaa ule.